Jamaa bana, tuache mihadarati.
Tunahitaji help juu sasa it makes sense mahali imefika bwana, inasumbua.
Ukitumia drugs unaweza chizi, imagine.
Watu wana struggle na addiction huku nje.
Way
Unapata mtu ameadmitiwa juu ya drugs.
Umeharibu tu maisha yako.
Zinajaa kweli kweli huku hivi.
Rehabilitation center.
Na wengi tu ni mayouth, mavijana. No to drugs.
Na waste maisha yenu, mna waste pesa ya wazazi badala msome.
Yeah, drugs si fiti.
Ni kauli ya baadhi ya wanafunzi wa vyuo vikuu mbalimbali katika kaunti ya Nandi kuhusu madhara ya dawa za kulevya. Kwa miaka mingi sasa, masuala ya mihadarati imekuwa donda sugu kwa wanafunzi hasa wa vyuo vikuu. Kulingana na ripoti wa mwaka wa 2022 kutoka Mamlaka ya Kitaifa ya Kampeni dhidi ya Unywaji Pombe na Dawa za Kulevya, asilimia 36.3 ya wanafunzi hutumia pombe kwa wingi na asilimia 39.8 wakitumia bangi. Wazo kuu la Rais wa Kenya William Ruto likiwa
Tumekubaliana ya kwamba tumepoteza watoto wetu wengi kwa mambo ya madawa, na tunataka tuhakikishe ya kwamba hiyo kitu tunakabiliana nayo. Na vile vile hii pombe haramu, mimi nataka niwatangazie mapema, hii mambo ya pombe haramu tutaizima.
Kupitia ripoti hii spesheli inayoangazia madhara ya dawa za kulevya kwa wanafunzi wa vyuo vikuu, tunampata Michael, ikiwa ni jina bandia, mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo kikuu chake, anayetusimulia kwa kina historia ya maisha yake na jinsi alizamishwa katika lindi la ulanguzi wa mihadarati.
So mimi nilianza kutumia mihadarati, especially bangi ama kwa wengi mnajua kama ngwai. Hiyo nilianza nikiwa form 4. So vile nilianza, maybe vile nilikuwa introduced, haikuwa rahisi vile, haikuwa in a way that unaweza jua ushaanza. Ni ile uko na mbogi yako fulani na pia kuna mbogi ingine. So hii mbogi yangu ilikuwa tu mbogi innocent boys hivyo, yani hatukuwa na mambo mengi. Kufika form 4 sasa tukaanza sasa tukasplitiwa madaro, waka reshuffle madaro, tukapatana na mabeshte wengine. So kupatana na hao mabeshte wengine, kumbe ni wale wase wa kuchoma kufanya nini, mambo tu ni mengi. So hapo ndio ikaanza so kujuana hivyo. Obvious, unajua ukiwa na rafiki lazima tu ile tabia yake itakuingia tu, ni lazima hivyo tu, hivyo ndio iko. So hivyo ndio ikafanyika, kaanza kutumia bangi, na before hata uanze kutumia ulikuwa unaonanga hawa watu ni kama maisha yao iko fiti, but at some point after tumejua sasa tumeshaingia into it, hizo effects ikaanza kutupata, maisha ikaanza kuharibika, vitu grades ikashuka chini, pia watu mabeshte wako wenye mlikuwa nao close, mambo ni mingi mlikuwa mnapanga, wakaanza kudetach na nyinyi juu most of the people especially high school hawakuwa wanapenda ku associate na watu wa bangi. So hivyo ndio ulipata tukaanza kuachana. Pia vitu ingine do, juu hizo vitu inataka do, lazima tu do kila na wakati. Do ikaanza kupotea. So ukipata pesa kidogo ile mzazi amekupatia ama kiasili yako kidogo, ushatumia kwa mihadarati. The year 2023 up around August, niliamua kuacha, at least kupunguza the amount ama the dose yenye nilikuwa natumia ya bangi. Nilirealize that naenda ku waste my life in my education, na pia unajua ni kitu mbaya ni ile unaficha. Unajua kitu yenye unaficha ni kitu mbaya juu maybe hutaki wazazi wako wajue, yani hutaki your reputation iharibike.
Hata hivyo, kupitia kwa maelezo ya Michael, anatoa wito kwa vijana kujiepusha na mihadarati kwani ni sababu kuu inayofanya vijana kufeli katika maisha.
Najua ni watu wengi wana struggle kuacha, but mi naweza sema tu ni wewe ujitambue.
Nilipata maoni tofauti kutoka kwa wanafunzi wa chuo hiki cha Baraton waliolalamikia hususan sababu nyeti za wanafunzi kutumia mihadarati na jinsi serikali inapaswa kuwapa usaidizi.
Ime lead to dependency, like kuna vitu zingine mtu anafaa kujisaidia peke yake, kama kujinunulia, hata kuna those personal things yenye mtu anafaa kujibuyia. Unapata mtu anategemea mzazi.
Okay, kama sisi vijana tungependa kukuwa na ile self awareness shule ina provide.
Tuangalie hizo ma life skills. Tukikuwa na classes za life skills, hata wenye wako nje shule wanaweza kuja watuongeleshe.
Geoffrey Kevolwe ambaye ni mwanaharakati katika kaunti ya Nandi alitaja kuwa ameungana na jamii mbalimbali ili kupambana na mihadarati kama kuwasiliana kupitia mitandao ya Twitter.
Tumeanzisha ni Twitter campaign yenye tumeanzisha ambayo tuna ukipita hivi ukiona kuna hii na hii linatendeka hapa hivi, you take a picture then you tag the relevant government organs.
Mshauri mkuu katika chuo kikuu cha Baraton Lois Ngetich alitaja kuwa amefanya harakati ya kusaidia wanafunzi hao wanaoathirika na dawa za kulevya.
Tunawapatia pia resources. Wakati mwingine ninaposema resources ni kwamba wakati mwingine we link them up, labda katika stage ambayo walioko after assessment, labda wamefika mahali ni dependent ama labda they are addicted na labda usaidizi wetu haitoshi, we link them up labda na hospitali ambayo inaweza wasaidia katika kile kwa kimombo tunasema detoxification, ama kuwapatia madawa ambayo itawasaidia moja kutoa hiyo pombe ama madawa ambayo imekuwa kwa damu, ama wakati mwingine kuwapatia madawa kwa sababu wengi wakati mwingine huogopa sana.
Mawaidha yake kuu ikiwa
Napenda kusema kwamba utaweza saidika.
Nikiripotia makala ya afya kwa binadamu, jina langu ni Laurine Jepchirchir.